Moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, zirudishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa muda huu tena. Hebu njoo uzungumze na watu wako, njoo uzungumze na wana na binti zako, na mwisho wa yote jina lako likapate kuinuliwa. Ndivyo tunavyoomba katika jina lake Yesu, amina. Wapendwa, nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya jinsi na namna ambavyo anaendelea kutupigania katika maisha. Lakini nipende kumshukuru Mungu kupata nafasi hii ya pekee kuweza kusimama mbele yenu na kumwakilisha yeye aliye mtakatifu, ambaye ameruhusu ya kwamba wanadamu waendelee kufanya kazi hii, kumwakilisha katika ulimwengu huu. Tunapoendelea kuwepo kanisani namna hii, tunapoendelea kupata nafasi ya kuzunguka huko na huko, lakini ni kipindi ambacho tunashauriwa endelea kujikinga, endelea kumkinga na mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka, wala usione ya kwamba kuna tatizo, lakini chukua hatua ya kumkinga mwenzako. Sio wewe kama huna wasiwasi wewe, lakini wewe chukua tahadhari ya kumkinga mwenzako. Haleluya. Somo letu lina kichwa kinachosema ya kwamba yeye anatosha. Kichwa kinachosema ya kwamba yeye anatosha. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu anazungumza pamoja na wanafunzi wake wakiwa chumbani. Maandiko yanasema tena kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii kutoa kwa neno lolote isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Huyu ni Yesu anazungumza ndani faraghani pamoja na wanafunzi wake. Hili neno tutalizungumza sana siku ya leo. Kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Yesu anasema ya kwamba mlimani ni sehemu ya amani sana. Mlimani ni sehemu ya amani sana. Na ndiyo maana Yesu aliwachukua wanafunzi wake na kwenda nao mlimani. Kwenda mlimani alienda kuwapa habari zinazowafaa katika ulimwengu waliokuwa wanaishi. Lakini alikuwa mlimani ili kuwatia moyo. Alikuwa nao mlimani ili kuwapa faraja.
Alikuwa nao mlimani ili kuwapa uzoefu wa kazi watakayokwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni hili, mbona sisi hatukuweza kutoa? Lakini Yesu aliposhuka na wanafunzi wake kutoka mlimani, alikuta mjadala mzito. Alikuta mjadala mzito kati ya wahudumu wa kanisa ambao tunawaita makuhani na waandishi wazee, lakini na Mafarisayo walikuwepo pia. Alikuta mjadala mzito sana, na mjadala huu ulikuwa unaendeshwa na wanafunzi wachache ambao wao walibaki wakati Yesu alipopanda mlimani na baadhi ya wanafunzi. Kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawauliza, imekuwaje? Mbona kuna ghasia namna hii? Mbona kuna mjadala ambao siuelewi? Akatokea mtu mmoja ambaye mjadala ulikuwa unamhusu na ambaye yeye ndiye alianzisha mjadala. Akasema, sikiliza nikuambie Yesu, mimi niko hapa na wanafunzi pamoja na wakuu wa kanisa, lakini kinachoendelea, kwa sababu mimi ndiye linanihusu na mimi ndiye chanzo cha mjadala. Sikiliza nikwambie, mtoto wangu nimemleta kwa wanafunzi wako ili waweze kumtoa pepo, lakini wameshindwa. Ndiyo mjadala uliokuwepo pale. Kwa nini wameshindwa? Kwa nini sisi tumeshindwa? Yule mtu anauliza, Yesu, nimemleta mtoto wangu amepagawa na mapepo, lakini kila akianguka wanafunzi wameshindwa kumtoa pepo. Yesu akamchukua yule kijana akaomba pamoja naye na pepo akamtoka. Baada ya tukio hilo, wanafunzi wakauliza, Yesu, kwa nini sisi tumeshindwa? Kwa nini sisi tumeshindwa? Yesu akawaambia, neno hili haliwezekani pasipo maombi mengi, lakini pamoja na kufunga. Yesu anawaambia wanafunzi wake. Yesu akawaambia, sikilizeni niwaambie, mambo hayafanani, mambo hayako sawa. Mahali ulipopita jana sipo mahali utakapopita leo, na wala mahali utakapopita leo sio mahali utakapopita kesho. Yesu anawaambia wanafunzi wake akiwa na maana hii, mambo mengine hayaendi kwa uzoefu, kwa sababu jana juzi tulifanya hivi, kwa hiyo na leo inawezekana lile tulilolitumia jana litafaa hata na leo. Yesu akawaambia, inabidi muangalie wakati. Mambo matatu ambayo tunatakiwa kuyatambua. Jambo la kwanza, tutambue changamoto iliyopo. Tutambue changamoto iliyopo kwa wakati huu. Tutambue changamoto. Jambo la pili, tutambue kwamba wakati mwingine njia tulizozizoea kuzitumia sizo zinazofaa kwa wakati huu. Jambo la tatu, njia za kibinadamu zikishindwa, njia za kibinadamu zikishindwa, lazima tujue ya kwamba yupo anayeweza mambo yote, naye si mwingine, ni Yesu peke yake.
Nitashindwa kwa nguvu zangu, endapo nitashindwa wakati mwingine, tutambue ya kwamba yupo anayeweza mambo yote, naye si mwingine ni Yesu Kristo. Hebu tuyafafanue haya mambo matatu. Jambo la kwanza, tutambue changamoto iliyopo. Tutambue changamoto iliyopo. Hebu tuangalie katika kitabu cha Timotheo wa pili. Wote twende pale katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Mbona sisi tulishindwa? Anasema ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Lakini pia hawa watu ni wasingiziaji. Hizi ndizo siku za mwisho. Pepo alisumbua, pepo aliwasumbua wanafunzi, lakini wanafunzi wakamuuliza, hivi kwa nini sisi tulishindwa kumtoa? Na Yesu alimaanisha ya kwamba haiwezekani kumtoa pepo huyu wa leo pasipo kufunga, lakini na kuomba. Kwani Yesu alimaanisha nini aliposema hivi? Hakumaanisha ya kwamba mambo mengine hayastahili kuomba, la hasha. Hakusema ya kwamba mambo mengine hayastahili kufunga, hapana. Lakini tutambue la jana sio la leo. Tutambue tatizo lililosimama leo. Changamoto za maisha zinaweza ikawa tatizo la imani yetu katika nyakati ngumu, katika nyakati ambazo zimekubali, katika changamoto za maisha. Changamoto hizi zinaweza zikateteresha hata Ukristo wetu. Changamoto hizi zinaweza zikateteresha hata manufaa ya familia zetu. Changamoto hizi zinaweza zikateteresha hata ndoa zetu. Lakini wa kumtazama ni Yesu na ni Yesu peke yake. Hakuna mwingine ambaye anaweza kutatua. Lakini jambo la pili, twapaswa kutambua ya kwamba si kila wakati unaofaa kutatua matatizo. Si kila wakati. Njia tulizozizoea, mambo tuliyoyazoea, nyakati tulizo nazo zinaweza kutatua matatizo. Yesu aliwakuta wanafunzi wakibishana pamoja na wakuu makuhani, wakibishana pamoja na waandishi, kwa sababu tu wameshindwa kumtoa pepo. Yesu anasema kwa hili haliwezekani pasipo kufunga na kuomba. Baada ya wanafunzi kuuliza, kwa nini sisi? Kwa nini sisi tulishindwa? Jambo ambalo halifai Zetu kutegemea mambo ambayo huenda yalikuwepo, lakini kwa wakati huu hayafai. Hii njia haiwezekani, haifai kwa sasa. Inawezekana kabisa ya kwamba mwaka jana niliongoza kwa namna nyingine, lakini kwa namna niliongoza mwaka jana, mwaka huu haifai. Inatakiwa nitumie namna nyingine ya uongozi, nitumie namna nyingine ya kuongoza. Inawezekana namna niliyotembelea mwaka jana sio njia inayofaa kutembelea sasa, sio njia inayoweza kutembelea leo. Inabidi ya kwamba nitambue ya kwamba wakati huu ninatakiwa nifanye nini. Inawezekana wakati mwingine kanisa nilivyokwenda mwaka jana sivyo linavyokwenda mwaka huu. Inawezekana mwaka jana tuliongoza kwa taratibu zetu wenyewe, kwa fikra zetu wenyewe. Inawezekana tuliongoza kwa matakwa yetu wenyewe, lakini leo tunatakiwa tuongoze zaidi sana kwa kutumia maandiko. Tunatakiwa tuongoze sana kwa kuyasoma maandiko. Tunatakiwa tuongoze sana kwa kujifunza neno la Mungu, kwa maombi zaidi. Tofauti na mwaka jana, nikiamka, nikifika, ninajua ya kwamba nitawakuta. Nikifika nitajua ya kwamba nitawakuta. Sawa. Tukikaa tutafanya kwa uzoefu. Tukifika tutafanya kwa kile ambacho tunakijua. La hasha, leo inatakiwa kusoma zaidi. Leo inatakiwa kujifunza zaidi. Leo inatakiwa maombi zaidi. Ya mwaka jana yalikuwa ya mwaka jana, hayafai mwaka huu. Lakini shemasi nilizoea kufanya kazi ya ushemasi kama ninavyojua taratibu za mashemasi ni nini. Mwaka huu zinatakiwa zifuatwe zaidi. Inawezekana mzee wa kanisa uliongoza ukitumia nguvu zako mwenyewe mwaka uliopita, miaka mingine, lakini mwaka huu unatakiwa umshirikishe Mungu zaidi. Inawezekana tulizoea kuimba kwa uzoefu. Mwaka huu tofauti, inatakiwa uende na utofauti uliopo. Tambua changamoto ya mwaka huu uende nayo. Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. Kubali mabadiliko, kubali uzoefu mwingine. Baba alipokuja na vijana mwenye pepo, wanafunzi walijua ya kwamba ni jinsi ambavyo ile walioizoea, kwa sababu Yesu aliwatuma wawili wawili, nendeni, na akawapa kazi, akawaambia nendeni mkawaombee watu wapate kupona, nendeni mkatoe pepo, na wakaenda wakatoa pepo, na wakawapaka wagonjwa mafuta, na wagonjwa wakaweza kupona. Wakadhani ya kwamba pepo hili ndilo lile lililokuwa jinsi ambavyo tulivyofanya mwaka uliopita, wakati uliopita, ya kwamba tutaomba tu mambo yatakuwa sawa, tutawapaka mafuta wagonjwa watapona. La, kumbe ni tofauti na jinsi ilivyokuwepo. Kwa nini sisi tulishindwa? Kwa namna hii haiwezekani pasipo kufunga, pasipo maombi, pasipo kusoma. Tupo katika wakati ambao Paulo aliuona akisema ya kwamba tazameni nyakati za hatari, siku za mwisho, ambazo mimi na wewe tunapaswa kusimama imara pasipo kutegemea nguvu zetu, Tumwangalie Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wapendwa, wanafunzi walibishana kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba jinsi walivyoenenda ni sawasawa tu. Lakini Mama White anasemaje? Mama White anasema hivi. Mama White anasema Yesu aliwachagua wanafunzi watatu kwenda nao mlimani. Alichagua wanafunzi watatu, wengine tisa walibaki. Na Petro alipokuwa kule mlimani, Petro alikataa kushuka mlimani, akimwambia Yesu, sikiliza, kwa nini tusibaki tu huku huku? Yesu akamwambia, inatupasa kushuka kwa ajili ya kuendelea na kazi ya Baba. Mama White anasema ya kwamba wale wanafunzi tisa, chanzo cha kugombana, mioyo yao ilikuwa na shida. Kwa nini sisi atuache achague watatu aende nao mlimani? Kwa nini sisi ametuacha? Walikuwa na kinyongo na Yesu ndani ya mioyo yao. Kwa nini sisi ametuacha? Kwa nini ameondoka na wale watatu? Ikawa tatizo, ikawa shida, hawakuweza kumtoa pepo kwa sababu mioyo ilikuwa na dukuduku, kwa sababu mioyo yao ilikuwa na shida. Hawakuweza kwa sababu hawakuruhusu Kristo atawale katika mioyo yao. Una dukuduku gani leo? Una shida gani ndani ya moyo wako leo ambayo inasababisha ya kwamba ushindwe kufanya kazi safari hii tofauti na ulivyofanya siku zilizopita? Una tatizo gani ambalo linakufanya ya kwamba umchukie jirani yako, umchukie mwenzako? Una tatizo gani linalokufanya uchukie uongozi wako? Una jambo gani linalofanya umchukie jirani yako? Una tatizo gani linalokufanya umchukie mwalimu wako? Una tatizo gani linalokufanya ya kwamba ushindwe kuimba kwa sababu nina kasoro na mwalimu wangu? Kwa nini? Swali kubwa, kwa nini sisi tulishindwa kumtoa kuduku kwa sababu ya kuumia ndani ya mioyo yao? Kwa nini sisi hatukwenda? Hebu tusome kitabu cha Hesabu, fungu letu kuu. Hili nitapenda ya kwamba nilifungue kitabu nilisome. Twende wote pale tusome hili fungu la Hesabu. Hesabu 12. Tulisome fungu hilo kwa makini zaidi. Na ikikupendeza, anzia pale katika mstari wa kwanza kabisa wa kitabu cha Hesabu 12 mpaka tufike kwenye fungu letu kuu, tusome. Anasema, kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakuna na sisi pia? Manunguniko ya Miriamu pamoja na Musa pamoja na Haruni. Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu Mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwako juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje enyi watatu, muende hemani mwa kukutania. Basi hao watu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Huyu ni Miriamu pamoja na Haruni. Huyu ni Miriamu pamoja na Haruni. Wakasema hivi, Musa, wewe tu, kila linalotokea Musa, kuitwa mlimani Musa, leta habari Musa, toa maoni Musa, sema na watu Musa. Hivi huyu Mungu hawezi kusema na watu wengine? Ni Musa peke yake? Hivi Musa tu? Mungu akalisikia hili, Mungu akashindwa kuvumilia, Mungu akashindwa kukaa kimya. Mungu akaita Miriamu, Haruni, njooni huku, tokeni nje, twendeni katika hema ya kukutania, nyie watatu. Wapo watu leo wanazungumza tu kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mwaliki tu mzee wa kanisa miaka yote? Kwa nini tu sasa huyu nyimbo siku zote? Kwa nini tu huyu ndiye anaye, kwani yeye ndiye anayeweza peke yake? Wapo watu wanaozungumza, wapo watu wanaonong'ona, wapo watu. Miriam akaitwa na Haruni pamoja na Musa. Wakati Miriam na Haruni wakimlalamikia Musa, kwani ni Musa tu? Mstari wa 6 ambao fungu letu kuu linaanzia pale, anasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sio ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Mungu akashindwa kuvumilia. Wamegusa mboni ya jicho la Mungu. Mungu akashindwa kuvumilia pale alipokuwa ameketi, akasema haiwezekani. Musa nimemchagua kwa ajili ya kuongoza. Musa nimemchagua kwa ajili ya kufanya moja mbili tatu. Ni yeye niliyeona. Kwa nini leo Miriam msema maneno kama haya? Kwa nini leo Haruni mnenea Musa maneno kama haya? Sikilizeni niwaambie, akiwepo nabii nitajionyesha kwenu, nitamfunua kwenu. Akiwepo mtu mwingine wa kuongoza, nitanena na nyie, nitamleta kwenu ili muweze kusikiliza maneno yake. Lakini kwa sasa, lakini kwa muda huu, lakini kwa wakati huu na mwaka huu, nimemchagua Musa ndiye atakayeliongoza taifa la Israeli, sio mtu mwingine. Kwa nini? Kwa nini kibweta kimekuwa chenu tu? Hiki kibweta ni cha mchungaji. Hiki kibweta ni cha mchungaji. Mimi mzee wa kanisa nikipewa kibweta hiki, nimepewa neema kwa mchungaji.
Tu, sio cha kwako. Lakini hata wewe utakapopewa kusimama kwenye kibweta hiki, umepewa neema tu, sio cha kwako. Lakini usinung'unike sana usipopata nafasi hiyo, kwa sababu sio cha kwako. Mafungu yanayoendelea, fungu la 8, 9 na 10 na kuendelea, anasema ya kwamba Haruni alipomwangalia Miriam, Haruni alipomwangalia Miriam akakuta Miriam amepigwa na ukoma. Haruni akashangaa, Haruni akataharuki, kwa nini dada yake Miriam amepigwa na ukoma? Haruni akashtuka akasema, Mungu tusamehe. Haruni akakimbia kwa Musa akamwambia Musa, tumenena mambo yasiyostahili kwako, tumefanya mambo yasiyofaa kwako, tumekunenea mambo ambayo sio kwetu ya kukunenea. Tunaomba ya kwamba umlilie huyu Mungu atusamehe. Wakati mwingine tukaona ya kwamba haya mambo, kuna mchungaji analeta mambo yake, sio yeye. Hawa wazee ni wazee tu wanaleta mambo, sio wao. Alafu tunaingia kuwachapa viboko, tunaingia kuwasengenya, tunaingia kuwasema, tunaingia kuwashutumu, lakini sio wao wamesimama badala ya Mungu, na Mungu amewaagiza ya kwamba taratibu zangu ziko hivi, nendeni mkasimamie, nendeni mkasimamie taratibu zangu. Unanyanyuka unasema tu ya kwamba kwa nini hivi, kwa nini mtu huyu ni mnono yeye miaka yote? Sikiliza, hata kama hafai machoni pako, hata kama hafai kwenye shughuli zako, hata kama hafai kukuongoza, tulia kwa Bwana. Akikuletea jambo ambalo unaliona ni tofauti, piga magoti, muulize Mungu, hili nalo kwa nini? Hili nalo kwa nini umeruhusu likaja? Tulia kwa Yesu, muulize Mungu. Unajua, mwisho ninamalizia kwa kusema hivi. Yesu anataka kutuonyesha kwamba anaweza pasipowezekana. Haleluya! Kanisa, hakuna mwingine kama Mungu wetu, ni mwenye nguvu. Haleluya! Hakuna mwingine anayeweza kubeba mahusiano yangu na yako. Hakuna mwingine anayeweza kubeba mahusiano yako na mwingine. Hakuna anayeweza kubeba mahusiano ya mzee wa kanisa pamoja na mshiriki. Ni Yesu anatosha. Kwa Ibrahimu alisema mimi ni Mungu Mwenyezi katika Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Kwa Sara alisema kuna neno gani la kumshinda Bwana katika Mwanzo 18 na ule mstari wa 14. Kwa Isaya alisema mimi nami, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwingine. Isaya 43 na mstari wa 11. Kwa Yeremia alisema tazama, mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Je, kuna neno linaloshinda? Ni kwa Yeremia. Kwa wanafunzi alisema kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu peke yake anatosha. Haleluya. Kwa wenye kiu ya haki alisema yeye ni mkate wa uzima, katika Yohana 16 mstari wa 35. Kwa walio gizani yeye ni nuru ya ulimwengu, Yohana 8 mstari wa 12. Kwa waliovunjika moyo yeye ni ufufuo na uzima. Haleluya. Yote haya ni kukuonyesha ya kwamba hakuna mwingine anayeweza. Wengine tumewaangalia watu ya kwamba hawa wanaweza wakachukua mizigo yao. Hapana. Wengine wamemwangalia sana mzee wa kanisa wakisema huyu ninafaa kuiga tabia zake na mwenendo wake. Wengine wamemwangalia mchungaji sana wakisema huyu anafaa. Wengine wamemwangalia sana mwalimu wake wakasema huyu anafaa kuniongoza na nitafuata taratibu zake. Pasipo yeye hakuna mwingine. Pasipo yeye siwezi kuimba. Pasipo yeye siwezi kuwa shemasi. Pasipo yeye siwezi kuwa mzee wa kanisa. Pasipo yeye siwezi kwenda kanisani. Pasipo yeye siwezi kuketi na watu wengine. Leo ninapenda niwatangazie ya kwamba huyo hafai, mzee wa kanisa hafai, mchungaji hafai, kiongozi wako hafai. Anayefaa Mungu wa mbinguni muangalie, hakuna mwingine. Ukija kanisani usije ukasema ya kwamba ninakuja ili mchungaji anione. Usije ukasema ya kwamba ninakuja ili mzee wa kanisa ajue leo nimekuja kanisani. Siendi kuimba kwa sababu mwalimu wangu hayupo. Sisemi ya kwamba ninaenda kuimba kwa sababu la. Sema ya kwamba ninakwenda kwa sababu Mungu yupo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya. Haleluya. Siwezi kwenda kwa sababu fulani hayupo. Yule mzee hayupo, hawezi kuona ya kwamba sipo. Yeye hawezi kukuona, anayekuona ni Mungu wa mbinguni. Ndani ya moyo wako siwezi nikausoma, ndani ya mawazo yako siwezi kuiangalia, bali yeye aliyekuumba ndiye anayeweza kufahamu ya kwamba wewe una shida gani na una tatizo gani. Leo umekujaje kanisani? Haleluya. Wala sio mchungaji wala mzee wa kanisa. Mwangalie yeye aliyekuumba na akakuweka katika kanisa hili, ana kusudio la kukuweka. Haleluya. Mwisho ninamalizia kwa